Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante, asante sana Chikosi Chizima, na kwa kweli kabisa nimejisikia nafarijika pale ulipotaja katika zile barabara ambazo tumeweka nikiwa kwenye uongozi, na mimi pia najivunia kwa hiyo kazi. Asante ndugu yangu kwa kueleza kuwa mambo yako vipi. Basi pia mimi ningependa kuchukua fursa hii kuwapongeza kina mama, kwa sababu Kenya nzima kina mama wa Kwale haswa ni kina mama ambao wamejizatiti kwa upande wa kufanya na kusaidiana kwa kuwekeza. Ikiwa kuna sehemu ambayo ina VSLA nyingi, ina silki nyingi, ni sehemu ya jimbo la Kwale. Na hiyo kazi mnayoifanya kila siku ni kazi ambayo kwa kweli asilimia 75 mpaka 80 inawasaidia kila mkivunja. Najua ni kazi ngumu, manake sisi waume ingelikuwa tumepewa nafasi hiyo ya kusema twawekeza tuvunje, katikati tungekuwa twapigana kila siku. Lakini nyinyi mmejiwezesha, na wale walimu ambao kila siku mnakaa nao pia tunawapongeza kwa sababu ya hiyo kazi. Na vile vile hiyo kazi ambayo mnaifanya kila siku kina mama, by extension viongozi wapo wanaovisimamia na kuchangia. Leo tuko hapa kwa sababu ya kina mama na mama Achani. Mimi katika sehemu zote zile ninazotembea kwenda kuchangia kina mama na kuempower kina mama katika silk na VSLA, nakuta kila ukienda huwezi kosa mkono wa mama Achani. Kweli si kweli? Anajaribu, anajizatiti, ni kidogo kidogo, lakini mkimpa nguvu, niko na imani kikapu kitazidi. Leo kina mama nawapa pongezi kwa sababu mumefika wakati wa kuwa lazima mutambulike. Kila taasisi Eastern tuko na mama kule Central ambao ni Waiguru. Hawa wote ni wa kina mama ambao walishindana kwenye viti na waume, na wananchi wakawa na imani nao kwa dalili za ule uongozi waliokuwa nao, wakawapatia ili waongoze katika hizo sehemu. Na kila sehemu ukitembea hizo ambazo zinaongozwa na kina mama ni sehemu ambazo ziko na utamu. Mimi nataka kutoa wasia kwa sababu kila nikizunguka huambia, jamani, kina mama ni nafasi ya peke yake wa Kwale. Kwanza kabisa inataka courage ama inataka kujizatiti. Kwanza kabisa inataka ujasiri kwa mwanamke kusimama kushindana na wanaume, kwa sababu wengi wanaosimama kina Chisangi, kina Bibi Masha, kina Marehemu Chidzuga waliangalia ni nafasi ipi ya wanawake peke yake kusimama. Lakini for the first time in the history of Kwale tumepata mama ambaye yuasimama katika kiti kikubwa ambacho ni cha governor wa Kwale. This is a rare occasion. Let us take advantage of this. Women, kina mama, mumepata nafasi ya kipekee ambayo hamujawahi katika uongozi wa Kwale isipokuwa ile ya Marere kupata kiongozi wa kike akiwa na rasilimali yote anaiendesha atakuwa vipi? Hakuna aliyekamili, hata sisi wajumbe, hata sisi viongozi tuliochaguliwa tuna madogodogo ambayo ni makosa madogodogo, lakini tuangalieni kubwa. Wale wanaolengwa ni kina mama, wanaopiga kura za kamili ni kina mama. Kwa hivyo kina mama, mimi nawaomba na wasihi, hebu tuonjesheni uongozi wa mama 2022 tarehe 5, tarehe 9 mwezi wa 8. Adigwa namba chiriro nawe mwenye, sivyo? Maruguru, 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 Maruguru. Wanawake, hii kazi iko kwenu, na mimi najua muko tayari. Mumesema kuwa hatuachani na Achani, kazi iendelee. Nyinyi ndio mmetutia huu ugonjwa. Sisi tulikuwa haa, lakini mkatuambia twendeni tusiachane na Achani, tukasema sawa. Ndio maana wajumbe wote tumesimama hapa wa Kwale. Sisi wajumbe wa Kwale hatujakuwa na wazimu. Kila mmoja amefanya kazi kwake, Kila mmoja amefanya maendeleo kwake, lakini tumesema kwa sababu ya kazi endelevu tushikane, tumuongoze, tumweke mama ili kazi iendelee. Uongozi haswa wa kaunti, kuna sehemu nyingi ambazo hakuna anayezijua. Kuna sehemu nyingi ambazo sisi viongozi ambao tumeongoza ndio tunazozijua. Na ukienda sehemu zingine, ukifika ukiuliza hapa gavana ni nani, unaambiwa ni Achani, kwa sababu wale wengine hawajakwenda kokote. Achani ameenda huko chini pamoja na Gavana Mvurya kusaidia na kuleta maendeleo. Na sisi kama Kwale tunajivunia mambo mengi ambayo yalikuwa kwa nyuma yamesongea mbele. Tunakata kazi iendelee kwa haraka sana. Kwa hivyo kina mama na kina baba, sisi tumefika hapa leo kusherehekea na nyinyi. Tumekuwa na viongozi wa Kenya nzima, na kwa sababu wamefika hapa, Weta alikuwa hapa. Kwa nini amekuja hapa? Ni kwa sababu William Samoei Ruto ambaye tulikuwa tuko naye yuko safari ya kitaifa. Ameenda kuwakilisha Kenya yetu, ameenda kutuwakilisha sisi wa Kwale, na kwa mapenzi na kujua Kwale imesimama kidete, amekwenda katika wale waliochukuliwa waliokwenda naye watano, mmoja ni wetu ambaye ni Governor Mvurya wa Kwale. Kwa mara ya kwanza Kenya hii tumetambulika katika mipango ya kutengeneza nchi ama mipango ya kupanga serikali. Wale wanaokuja hapa, wale ambao wanasema watakuwa na azimio, sijui wamezimia, juzi walikuwa hapo Mwangulu, lakini kila alikisimama haswa yule jamaa yule Junet wa kutoka kule Kisumu, kwanza kule kwao ndo kuna umaskini zaidi, wananchi wake wanakufa, hakuna maendeleo. Leo anakuja Kwale kama ambaye Kwale hakuna viongozi wanaotaka viti, aweze kuongoza ratiba, anaongoza ratiba yeye. Ukiangalia katika setup yao yote, hakuna Mkwale aliyewekwa ndani kukaa katika mikakati ya kupanga mipangilio ya serikali. Lakini sisi katika Kenya Kwanza, Mvurya yuko ndani ndani ndani. Sisi lazima tufanye siasa ya kikabila, ya kibinafsi. Lazima tufanye siasa ya kibinafsi. Sisi kama Wakwale tufikirieni kama Wakwale, tusifikirie kama wengine. Kwa sababu kila sehemu ukienda Rift Valley wanajipanga kama Rift Valley. Ukienda sehemu ya Central wanajipanga kama Central. Ukienda sehemu ya Western wanajipanga kama Western. Na sisi hapa Kwale tujipange kama Wakwale. Tuko na wetu ambao yuko katika mikakati katikati ya walio watano Kenya nzima, ukihesabu wa kwanza, wa pili, wa tatu ni wetu. Kwa hivyo tuko ndani pale tukipanga mikakati. Tujivunieni, tusisikie maneno ya kuambiwa. Sisi tunataka tuombe to lock hii Kwale iwe kazi yake imeisha. Juzi walikuja hapo Mwangulu hapo, kila anayesimama mwashetani, paka baba wa kuzimia asema mwashetani. Sasa ikiwa sisi tumeingia kwenye, juzi alikuja Vanga wakati ule akasema kila barabara ulizeni mwashetani, sivyo? Barabara tumeweka lami, hatujaweka lami? Tumeweka lami, hatujaweka lami? Hawa watu tusauni propaganda zile zimeendelea. Sisi kama mipango yetu tumesema tuko na mpango wa kiuchumi ya kutoa mwananchi wa chini kumleta hapa juu. Tunasema ni bottom up. Na mimi ningependa kueleza hii bottom up kwa watu wa Kwale inasemaje. Sisi watu wa Kwale tuko na mikakati yetu, haswa kina mama, muko na mikakati ile ya kuwekeza. Mikakati ile ya kuwekeza muko na members kama 15 15 kila group. Katika wale members 15 15 kila group, sisi kama Kenya Kwanza tuko na bilioni 50 ambayo itakuwa inakuja katika kila constituency, inapata kama milioni 100, kama vile pesa CDF inakuja. Ile milioni 100 itakayokuja itagawanywa katika wards. Yaani ikiwa ward yetu ni kama Lungalunga ni ward 4, tutazigawanya milioni 25 katika kila ward. Tukisema hivyo tunasema wale mama mboga, wale kina mama wanaouza samaki, wale vijana wanaopeleka bodaboda, wale wasichana ambao wako na maduka ya saluni, wale wengine ambao wanauza makaa, hiyo ni pesa ambayo tutaweza kuwatambua ni kina nani, alafu kila mmoja kwa hisabu ya milioni 100 tutakuwa kila mwaka tuko na watu zaidi ya 1,000 ambao watapata 100,000 moja ya kuanzisha biashara zao.
Yaani kina mama na kina baba na vijana, ikiwa uko na biashara ya bodaboda, bodaboda unaopeleka si yako, nikikupiga 100,000 nikwambia hiyo 100,000 tena hii ni grant. Hiyo 100,000 utakayopatia ni grant, itawezesha wewe ambaye unafanya ile biashara kuweza kulipa indirect taxes. Ukinunua sukari, ukinunua bidhaa ndogo ndogo. Sijui kama tuko pamoja. Tuko pamoja kina mama na kina baba? Kina mama, huu ni wakati wa kujichagua wenyewe, ni wakati wa ukombozi. Tumekuwa tukiongozwa kwa miaka mingi na wale viongozi wa kitaifa tukiwa twapiga kura, lakini hesabu yamalizika kule juu. Lakini kwa mara ya kwanza kina mama mliofika hapa leo, chairman wa UDA amesimama akasema, akauliza, kani nyinyi kina mama hamwezi kuzalisha viongozi wa kitaifa? Hamwezi kuzalisha viongozi wa kitaifa? Ama sisi kina baba hatuwezi kuzalisha ama kupanda juu tukaleta viongozi wa kitaifa ndani ya Kenya? Tunaweza? Wazee tunaweza, tuwezi? Sasa kwa sababu hiyo tunatema, tunamtema, tunamtega pia huyu gavana Mvurya, ili kesho tukivunja ile ratiba ya kuwa anayechaguliwa kama rais achaguliwa na wachache, tumchagueni sisi. Sisi kama wachochole, sisi kama viongozi, sisi kama wananchi wa chini, tumpigieni William Samoei Ruto, tuvunje ile mipango yao, ndio wajue hata mwananchi wa Kenya anaweza kuamua akasema tunapigia mtu fulani, na tukasema tutahesabu kura moja baada moja ili tuweze kumpitisha ama kumtauza yule ambaye amechaguliwa na Wakenya. Kuna uoga ambao unauzwa sasa hivi, mnaambiwa ati kuna deep state. Sijui deep state, kuna maadministration au machifu wameambiwa nini. Lile ni swala lililopitwa na wakati. Ikiwa kuna sehemu ama kuna siku ambayo tungejua nguvu ya deep state, ilikuwa ni ile siku ya Msambweni ya Feswali. Walijaribu njia zote, lakini kwa uwezo wa Mungu na nguvu zenu Feswali aliweza kuchaguliwa na akawa yeye ndio mbunge. Safari ilianzia pale. Pale ndio kulianzika UDA na leo tuko na Kenya Kwanza. Kwa hivyo mimi kina mama na kina baba leo, kina mama leo ni siku yenu, lakini tumieni siku yenu, manake hii siku tukija tukicelebrate siku nyingine tutakuwa tuna celebrate pamoja na gavana wa Kwale ambaye atakuwa ni nani? Sijasikia mimi, nataka wale vibaraka sijui safi sijui nini sijui nini wale. Boga lile limeambiwa kuna kisu chake litakatwa. Boga sijui na kwekwekwekwe litakatwa. Nasikia lilimalizwa lile boga limekwisha. Bado dagaa, sio? Kwa hivyo mimi nataka tuweni pamoja kina mama, na tumesema hivi, bado mambo hayajaanza. Siasa ikianza baada ya bunge kivunjwa, ndo watajua maragwe ni mboga. Watajua nini? Watajua nini? Watajua Kenya Kwanza iko na wananchi ndani ya ground. Na sisi tumesema kama Wakwale kupitia hawa wananchi, kwa sababu nguvu yetu ni hawa wananchi. Sisi hatuna nguvu isipokuwa nyinyi msimame kidete na sisi. Tufinikeni nguo, tupeni heshima, tumchague William Samoei Ruto kama rais wa tano ya jamhuri hii ya Kenya. Nikimalizia, nataka munionyeshe ishara. Ya kwanza nataka tuwe na ishara ya Rais William Ruto. Alafu nikitoka hapo tuje kwa ishara ya Mama Achani. Nikitoka hapo tuje kwa ishara ya nani? Ya Mwashetani. Alafu tuje kwa ishara ya nani? Benjamin Tayari. Alafu tuje kwa ishara ya nani? Tandaza. Alafu tumalizie na kitinda mimba ambaye ni Fesali. Sio, tuko pamoja? Haya, nipeni mikono ya William Samoei Ruto. Shukisha chini, maanake tunaenda bottom up, sio? Haya, tutoe chini bottom up. Nipe mkono wa Mama Achani, kazi iendelee. Haya, shukisha chini, tunakwenda tena juu. Nipe wa Mwashetani, bottom up, tunakwenda chini, tunapandisha juu tena. Haya, nipe ya Benjamin Tayari. Haya, tushikishe. Nipe moja ya Tandaza. Haya, tushikishe. Nipeni ya Fesali ambaye ni kijija mwema, bottom up. Nipeni moja kali kabisa. Basi asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Ama kweli leo ni siku ya kina mama na mimi nimefurahi. Basi nipeni fursa hii ili niweze kualika viongozi wengine, wale ambao wako kwenye viti na wale ambao ni maaspirant, kwa sababu leo ni siku ya kila mmoja, wale walioko kwenye viti na wale ambao hawako kwenye viti. Kwa nafasi ya haraka haraka ningependa kumwita Mheshimiwa Naibu wa Spika wa Bunge la Kaunti Bwana Mulei aje na yeye atusalimie.